Hali iko vipi katika maeneo ya Naivasha na iwapo kuna makabiliano ambayo yanashuhudiwa katika maeneo hayo? Willy?
Watu tunafaa kupitia hapa ndani.
Naam, asante sana mwenzangu Paul Kirobi kwa kunipokeza majembe aghalabu kwa dakika chache ili nikaweze kuwajuza watazamaji wetu hali iko vipi katika eneo hili la Naivasha. Bila shaka pamekuwepo tu na kundi la vijana ambao muda mfupi wamepita kwenye barabara ya chini pale, ikiwa mpiga picha wangu anaweza kuelekeza picha upande ule mwingine. Upande wa chini mkabala na eneo tuliloko ni barabara ya Mai Mahiu Nakuru, na vijana hao wamepita tu muda mfupi kutoka sasa, wakianza mikakati yao ya kuzunguka hapa na pale wakipiga firimbi ili kuhakikisha kwamba labda wanawashawishi wenzao ni wakati wa kutokea. Lakini bila shaka tangia asubuhi hadi kufikia sasa mambo yamekuwa shwari. Hali ya utulivu imeshuhudiwa katika maeneo mengi ya mji huu, japo doria kutoka kwa vikosi vya usalama imezidi kuzingatiwa.
Tutake kaboda.
Na nipo nje ya duka la jumla la Jamaa, ikiwa kwa sasa tunaweza kidogo angalia labda kufuatia yale yaliyojiri wiki jana.
Ndio. Sijui labda tuuliza.
Kuna maeneo kama haya ukiangalia, labda baadhi ya wafanyabiashara wameweza kutatizika tu kumradhi, ikiwa tu ni baadhi ya mambo yaliyoshuhudiwa wiki jana, ambapo kulikuwa na rabsha za hapa na pale, uharibifu wa mali, biashara zingine zikifungwa na mambo kama hayo. Na ikiwa vile vile unaweza kutazama kwa upande mwingine, milango hii kwa kawaida yanafunguka pahali pakubwa, na ndiposa tukaweza kusimama katika eneo hili kuhakikisha tunawajuza watazamaji wetu kwamba japo biashara zinaendelea, ni kiwango tu kidogo, kijisehemu kidogo kinacho wazi cha kuweza tu, endapo mambo yatakuwa si kutakuwa na hali ya hatihati, basi inakuwa kwa wepesi tu milango inaweza kufunguliwa. Ukiona karibia robo tatu ya mlango huo umefungwa, na hali ndivyo hivyo ilivyo katika maeneo mengi, kwa sababu jamaa wanasema ukiumwa na nyoka ukiona kamba vile vile unaanza kushuku huenda ikawa ni nyoka vile vile. Katika maeneo mengi ambayo tumezunguka hapa kule yamekuwa tu tulivu, wafanyabiashara wakiendeleza biashara zao, japo wanaghadhabika kwamba hamna biashara kama jinsi ilivyo kwa wakati wa kawaida, na vile vile wale ambao wanasafiri haswa katika maeneo ya jiji kuu la Nairobi, wasafiri wakiwa adimu mno. Magari machache tangia midi ya saa 10 hivi saa 11 yakiweza kushuhudia watu wachache wanaosafiri katika jiji kuu kwa sababu ya hali ambayo ni ya sintofahamu katika jiji kuu. Hatujui siku za wakati masaa ya baadaye atakuwa vipi, lakini jinsi ilivyo taratibu ya eneo hili, huenda mambo tukitumia lugha ya mtaa yanachemka baada ya midi ya dhuhuri, ambapo labda pengine kwa ushawishi wa wale wanaotazama wanaangalia kwingine vile kulivyo, alafu labda vile vile wanaweza kuwa na msisimko wa hali ilivyo. Wakati muda mfupi uliokuwa umepita, tumekuwa na jamaa mmoja hapa anamiliki duka la kuuza madawa, na amesema kwa kweli ameathirika pakubwa sana katika biashara yake, haswa wakati anapoifunga biashara ile kutokana na hali ya mshike mshike. Na tunahakikisha kwamba yote yanayotendeka kutoka eneo hili tutakuwa tukiwaletea watazamaji wetu popote pale walipo. Ni hayo tu kwa sasa kutoka eneo hili la Naivasha. Mwenzangu Paul Kirobi, endapo hauna swali ndakurejeshea majembe kwako studio.
Naam, Willy Dennis Njiru, nina swali hasa kuhusiana na maandamano ambayo yalikuwa Naam, kunradhi mtazamaji, tumempoteza yule mwandishi wetu wa habari ambaye ni Willy Dennis Njiru akiwa katika maeneo ya Naivasha, na wapo alikuwa anatupasha taarifa za moja kwa moja na hali ilivyo katika maeneo hayo. Ikumbuke kwamba katika jiji kuu la